Ni katikati mwa viunga vya jiji la Dodoma, mtaa wa Uhindini nchini Tanzania. Mwili wa mtoto mchanga unaokisiwa kuletwa duniani ndani ya muda mchache umeokotwa. Daima News imepata fursa ya kufika katika eneo hilo la tukio na kukuta wakazi kutoka maeneo mbalimbali wakishuhudia tukio hilo. Muda mfupi baadaye jeshi la polisi likawasili kuchukua mwili huo na kuondoka nao kwa ajili ya uchunguzi. Hata hivyo, nyuso nyingi za mashuhuda wa tukio hili zimeonekana kusikitishwa na kitendo hicho.
Kwa tukio hili, kama sisi wanawake kwa ujumla pamoja na ubinadamu, hili swala sio hatukupendezewa nalo, na ni ukatili na unyama. Tunaomba serikali ichukue hatua kwa kila atakayefanya hili tukio. Hili swala ni la kwetu sisi wote na limetuuma, especially sisi wanawake, kwa kitendo kama hichi.
Huyu mtoto usiku kwa majira ya saa 4:30 kuna bodaboda alikuwa anamkimbiza huyo mdada. Huyo mkaka akasema hivi, huyu mdada amemwacha mtoto hospitali. Sisi tukasema hivi, basi kama amemwacha mtoto hospitali, wewe kamlete huyo dokta haje uje naye hapa. Tukamweka chini maeneo yale pale, tukamweka chini. Akasema hivi, haya mimi nakimbia Makole kwenda kumfuata huyo dokta. Wakaenda kule Makole, yule kaka bodaboda kweli akaja na yule nesi yule, akaja naye. Wakaja paka pale. Walivyokuja wakamchukua yule binti wakambeba kwenye gari la hospitali la ambulance. Wakamuingiza katika gari, wakaondoka naye. Kwa hiyo sisi tulikuwa hatujatambua kama amemwacha mtoto hapa, kwa sababu maeneo yalikopo ya pale tulivyomkalisha chini. Hatukujua kama amemweka mtoto hapa. Kwa kweli nilisikitika sana jana.
Yaani limetuuma sana kupata taarifa kuwa mtu ametupa mtoto kwenye mtaro, imetusikitisha. Mimi kama balozi wa mtaa huu nimechukua jukumu nikampigia mwenyekiti wangu, amekuja hapa, tunasubiri polisi waje. Kwa kweli imetuuma, mtoto ni mkubwa, ni mkubwa kabisa, ni mtoto ambaye alikuwa amekamilika.
Mimi nikachukua hima nikaja hapa. Kweli kuja kufika hapa nikakuta kuna mifuko miwili. Mfuko mmoja ndio katupwa huyu mtoto mchanga, na mfuko wa pili naona kama kuna kaboksi sijui nguo, naona. Basi baada ya kukuta mambo haya nikasema ngoja nipige simu polisi, na nikapiga simu polisi, ndio tunawasubiri. Kwa kweli kitendo kama hiki si kizuri. Watu wanatafuta watoto. Kama mtoto ili kushinda, basi kuna jamii ipo pale wanaweza kukusaidia.
Tumezungumza na kamanda wa jeshi la polisi mkoa wa Dodoma, Martin Otieno, ambaye hapa anaelezea tukio hilo.
Kuna mtuhumiwa ambaye tumemkamata kwa sasa hivi, ambaye ndio huyo mhanga ambaye anaitwa Nasra Khalifa. Ameenda kupata matibabu katika kituo cha afya cha Makole, na alienda hapo akiwa anadai kwamba alikuwa na maradhi ya tumbo alikuwa anamsumbua, kwa maana alikuwa anaharisha na kutapika. Kwa hiyo wakati anapatia matibabu aliomba kwenda chooni, na alipofika chooni akawa amejifungia mlango, akawa amekaa kwa muda mrefu kidogo, ambao ikawatia mashaka wauguzi, na pale alipoenda kumgongea akawa anakaidi kufungua mlango, lakini baada ya muda mfupi alikuta amefungua mtoto mchanga wa kiume, na ilionekana akawa anajitahidi kwamba amtumbukize kwenye shimo, lakini matokeo yake hakuweza kuania, akawa ameokolewa, na baadaye ikathibitika kwamba yule mtoto mchanga amefariki dunia.
Upelelezi wa awali wa jeshi la polisi labda umeonyesha kwamba mtuhumiwa anasema sababu za kumtupa huyo kichanga ni zipi?
Ni kwamba yule mtu ambaye alikuwa amempatia ujauzito huyo, baada ya kumpatia ujauzito inaonekana alishindwa kukubaliana naye vizuri, na hatimaye yule alimpa mimba akawa ameondoka, basi ikawa imekuwa shida kwake, na ndio maana amefikia maamuzi kama hayo.
Labda kamanda, mmeweza kubaini umri wake labda ni wa miaka mingapi mtuhumiwa?
Huyu mtuhumiwa miaka yake ana umri wa miaka 24. Yeye ni Nyaturu na ni mkazi wa Chamwino.
Mauaji ya ukatili, utupaji wa watoto, upungufu wa maadili na matukio ya vitendo vya kiuhalifu vimekuwa vikitajwa katika maeneo mengi nchini, na vyombo vya usalama vinaendelea na jitihada za kudhibiti hali hiyo. Salma Harun, Daima News, Dodoma.